Rais wa Marekani Donald John Trump amesema kuwa anashangazwa na kupungua kwa ushawishi wa Israel ndani ya bunge la Marekani, jambo ambalo awali halikuwezekana kufikirika. Trump alitoa kauli hiyo katika mahojiano na jarida la Daily Caller siku ya Ijumaa, ambayo ilichapishwa rasmi jana Jumatatu, Septemba mosi mwaka 2025. Katika mahojiano hayo, Trump alisema kuwa kwa miaka mingi Israel ilikuwa na nafasi ya kipekee na yenye nguvu kubwa katika siasa za Marekani, hasa ndani ya bunge. Alisema ushawishi huo ulikuwa mkubwa zaidi kuliko ule wa shirika lolote, kampuni yoyote au hata jimbo lolote la Marekani. Na kwambia Israel ilikuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika bunge kuliko kitu chochote, iwe ni shirika, kampuni au hata jimbo lolote ambalo nimewahi kuliona, Trump alisema. Leo hii haina tena ushawishi mkubwa kama huo, ni jambo la kushangaza. Trump aliongeza kuwa hali hiyo ni kielelezo cha mabadiliko makubwa ya kisiasa yanayoendelea nchini humo, hasa ndani ya chama chake cha Republican. Alikiri kuwa mitazamo ya baadhi ya wanachama wa chama hicho imebadilika na kwamba mazungumzo kuhusu Israel sasa yanaruhusu ukosoaji ambao hapo awali usingekubalika. Kwa mujibu wa Trump, kipindi cha nyuma mwanasiasa aliyekosoa Israel hakuwa na nafasi ya kuendelea na maisha ya kisiasa. Hata hivyo, hali imebadilika na sasa sauti za ukosoaji wa sera za Israel zimeanza kupata uungwaji mkono kwa wazi kutoka kwa baadhi ya wanasiasa. Trump alimtaja mbunge wa chama cha Democratic Alexandria Ocasio maarufu kama AOC kama mmoja wa viongozi wa kizazi kipya cha kisiasa ambao wameleta mtazamo mpya kuhusu Israel. Alisema kuwa Alexandria na washirika wake wa mrengo wa mageuzi wamebadilisha mwelekeo wa mjadala huo kwa kiasi kikubwa. Kauli hizi za Trump zimeibua mjadala kuhusu nafasi ya Israel katika siasa za Marekani, hasa wakati ambapo uhusiano kati ya baadhi ya wabunge wa Marekani na serikali ya Israel unazidi kuchunguzwa kwa jicho la ukosoaji na umakini mkubwa. Hadi sasa hakuna majibu rasmi kutoka kwa viongozi wa Israel au viongozi wa chama cha Republican kuhusu kauli hiyo ya Trump. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa wanatazama matamshi haya kama sehemu ya mabadiliko ya muda mrefu katika uhusiano wa Marekani na Israel, pamoja na mwenendo wa siasa za ndani unaoathiri mtazamo wa vyama vikuu kuhusu masuala ya kimataifa.